Sharifu Damba, kijana wa Karamaro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alqari alaziz, ewe ambaye unanifuatilia, ewe ambaye unataka kujua habari hizi za ndoto ambazo wewe unaota kila siku. Tunajua pengine kuna ndoto nzuri umeota katika maisha yako, ndoto ile ukaipenda sana na ukahitaji ndoto ile iweze kuwa kama ilivyo. Labda kwa mfano umeota umepata kazi, umeota umekuwa labda mfalme, umeota labda umepata labda riski yoyote, umeota labda umeolewa labda na ndoa kwako mtihani, umeota labda umemiliki gari. Kuibadilisha ndoto ambayo umeota na ukaifanya kweli, nisikilize vizuri hapa katika jambo hili. Ayuha alqari alaziz, ewe unayenifuatilia, baada an taharaka nafsaka fil fasli, baada ya kusafisha nafsi yako katika sura ya kwanza. Sura ya kwanza ni ipi? Sura ya kwanza ni ile ndoto baada ya kuota imekuja mwanzo mpaka mwisho, haijakatika ile ndoto, imejisafisha kwako ile ndoto iliyokuwa njema. Baada an dhaharat nafsaka fil fadhli alawwal, kama ilivyokuja katika ndoto ilivyokuja neema yako ndani ya usingizi ukaiona. Wa asbaha misbahuka safiyan, na umefika wakati wewe ukaamka asubuhi, sawa, safiyan, unajiuliza kabisa, sawa, unajiuliza kwamba nimeota ndoto ile, kwa nini kile kitu nisikipate kweli? Kwa nini nakitamani kweli? Sawa, katika kitaalamu wanaita manifestation. Manifestation ni ile elimu ya kudhihirisha. Sasa hii elimu ya kudhihirisha hanayo mtu yoyote yule. Kukudhihirishia ile ndoto yako kwamba ikawa sawasawa, lazima umpate mwalimu kama mimi Sheikh Salum Damba na wengine ambao wanajua ulimwengu wa ndoto, ndo jambo lako litimie. Kuna wengine wanaota mali, wanaota pesa, wanaota vitu vya aina mbalimbali, lakini havitimii kwa sababu hawajapata mtu ambaye anajua manifestation, kudhihirisha ile elimu ya ile ndoto. Hina alwakti litaallam, kwa sababu lazima ujue wakati ambao umeota ilmu tajallia, ujue elimu hiyo ya kiroho. Manifestation ni elimu ya nini? Elimu ya kiroho. Sasa elimu ya kiroho huwezi kuijua mtu ambaye unaota tu, lakini hujui ule ulimwengu uliokujia katika usingizi na ile ndoto uliota umekujia katika namna gani. Hadha alilmu laisa sihran, hii ni elimu, sio uchawi. Hii elimu ya manifestation, elimu ya kujua uchambuzi wa kiroho ambao wewe umeota, ni elimu laisa sihran au hayalan, sio uchawi wala ramli, bali ni elimu ya kiroho. Yani lazima ile roho yako, kwa sababu ukilala roho yako sinatoka, ndo unaoteshwa ndoto za aina mbalimbali, ndoto njema na mbaya. Kwa hiyo wakati umeota ndoto njema, upelekwe kule kule kwenye wema na yule mfasiri ambaye atakuwa amekuletea ile hali ya kukutafsiria. Bal huwa kanunu ruhi, bali kuota jambo ukalidhihirisha ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho ambayo yaatamadda ala wuqudi lyaqini, lazima baadaye ifanyiwe nini? Yakini, au ichambuliwe, au lile jambo liwe kweli. Uqudi lyaqini, anasema huyu shekhe kwamba lazima liwe la yakini, fi adami ruya ila alwujudi dhahira, kwa sababu lilikuja ndani ya ndoto, lazima liwe sawasawa, yani lazima liwe la kweli. Kwa hiyo ukiota umepata dola, dinari, umepata mali, umekuwa rais, umekuwa waziri, umekuwa kiongozi mkubwa, umekuwa umeolewa, umepata utajiri. Kwa hiyo lazima, anasema shekhe, fi adami ruya ila alwujudi dhahira, lazima wewe tukutimizie, tukupeleke kiroho, manifestation, lazima jambo lako litimie. Sasa litatimia vipi? Lazima umpate huyo mwalimu ambaye atakuwa ana utaalamu wa kuweza kujua manifestation ni nini, elimu ya kiroho ni nini, na elimu ya ndoto ni nini, kudhihirisha lile jambo ambalo wewe umependa kuliona katika usingizi wako. Inna kulli shay'in turidu, kila kitu unachotaka kukitimiza. Inna kulla shay'in turidu, kila kitu unachotaka kukitimiza katika maisha yako. Takhfikatun fi hayatika, sawa eh? Katika maisha yako, iwe ni mafanikio ya mradi mdogo au iwe mafanikio ya mradi mkubwa. Takhfiyatu fi hayatika sawaan kana najahan fi mashru'an kabira, iwe jambo dogo limekutokea ndani ya ndoto lakini zuri, au jambo baya au jambo jema, lazima kila jambo litimie kwa mujibu wa ulichokiota wewe, labadilishwa. Sawa eh?
Au saadatan mundhilatin, au pengine hujui kuna msaada fulani umekushukia wewe katika maisha yako, kuna utajiri umekufata katika maisha yako, kuna mali imekuja katika maisha lakini huyajui, lakini ukawa mundhilatan, umekushukia katika elimu ya kiroho, elimu ya ndoto umekushukia ule ufalme. Au rizqan, au kuna riski inakuja, imekuja riski katika njia ya ndoto. Malijan huwa maujudun bilfi'li, kwa hiyo ile riski inakuja lazima ithibitishwe, lazima itizamwe katika elimu hiyo ya kiroho. Fa anta tasdiru amran ruhiya, ujue roho yako ndo imepelekea mpaka ukafikia ukaiona ile riski roho, kwa sababu wewe hujaweza kuikamata. Mtu akilala roho inakuwa iko mbali na mwili, kwa hiyo imekuwa ile roho imekwenda imeenda kuchukua mali, imekusogezea karibu. Subhanallah, elimu za ndoto ni nyingi sana, sitakuwa na muda, hii mada hii nitakuja kuieleza vizuri zaidi. Kwa hiyo nimekuambia hili ili wewe ambaye unaota ndoto hizi nzuri zinataka zibadilishwe ziwe za ukweli. Kwa hiyo wakati ziwe za ukweli, unitafute Sheikh Damba ili nikudhihirishie huu ukweli, ili mradi upate kile ambacho umekiona kilichokuwa cha ukweli na cha kheri katika maisha yako. Niko Zanzibar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.